Kuweza kufanya. Kwa hivyo kwa majina, mi naitwa Eunice Suter, mimi ndiyo afisa mkuu Maane. Basi wacha nichukue kabla sijanena niweze ku
Kikundi wako very disciplined. Ulipoambiwa saa zile nilikuwa nakwambia
Na tunakushukuru ambaye umetuangaisha home club leo.
Bwana Gavana
Asante sana.
Oh, naitwa Samuel Ombati Herta
Kana kuna majina yao umeweka pale vizuri, kuna samaki. Tafadhali bwana hall kubwa, tukae pale chini naye ijulikane kitu moja.
Vile tumeona ni gavana. Mheshimiwa Gavana, wewe umeimba directors, CEOs ambao wako hapa, wale wa
Endelea mingi. Sasa waja naye mwenzangu naye aseme mwanani.
Watu na tutakuwa number one. Tuko na over 50, wengine wako na 30, kuna wenye wako na 35, tuko namna hiyo. Hao wenye wamebaki ni wale wako na items classes nyingi. Kuna wenye wanakupenda hao watu umewafacilitate last year.
Wacha nikwambie, hii dunia tuko na shida kubwa hapa Kenya. Ukiona rais wa jamhuri ameenda China, unafikiri anaenda kusalamia ama relatives? Kuna mjomba ya president wetu huko kweli? Hata ukiangalia anaenda kutafuta opportunities sana sana ya watoto wetu ambao wako nyumbani hawana kazi. Anaenda kutafuta investors. Saa hizi tuko na shamba hapa 135 acres ya EPZ. Wewe unafikiri tutatoa wapi investors? President mwenyewe ajitokeze, atembee kutafuta marafiki, ili hawa watu wanapofanya investment hapa Kenya ama hata hii kaunti yetu tunakuwa na maendeleo. Tuko na shida chungu mzima. Saa hizi dunia mzima wanapitia tabu kwa sababu ya uchumi. Niliona jana pesa ya Amerika unasanya yetu 151 shillings ifike dola 1 huko. So president akikaa nyumbani na mimi nakaa nyumbani, kila mtu anakaa nyumbani, tutapataje marafiki kweli? So nataka niseme hakuna makosa president, baba wa taifa, kutafuta marafiki. Na unajua zile taifa za nje, they are first world economies. Ukienda Amerika, aende Britain, aende China, aende wapi, tunatafuta marafiki ambao wanaweza kutusuluhishia shida yetu. Hata mimi kama governor lazima nitafute marafiki kule ingine, kule nje ambao wanaweza kutusaidia hapa. Kwa hivyo tunataka kusema watu ya magazeti, hapana sema president anatembea tembea bila sababu. Anatembea kwa sababu anatutafutia. Anatutafutia. Let me tell you. Sasa utafanyia nini vijana mamilioni wenye hawana kazi kweli? Utafanyia nini hawa? Utafanyia nini nchi ambayo ilikuwa fukara kabisa? Utafanyia nini?